Namna Waislamu tunavyomwamini Bwana Yesu au Nabii Isa. Mada hii tunaizungumza kwa sababu kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba Yesu na Isa ni watu wawili tofauti. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuna watu wanahisi kwamba Waislamu tunamwamini Yesu kinyume na matakwa ya anavyotaka kuaminiwa au anavyotakiwa kuaminiwa Bwana Yesu. Kutokana na sababu hiyo, tukasema leo tutumie fursa hii kuizungumzia au kuzungumzia namna tunavyomwamini Bwana Yesu. Na katika mada hii walillahi alhamdu, tutatumia vitabu vikuu viwili ambavyo vitatupa mwongozo wa kuona namna gani tunavyomwamini Bwana Yesu. Mkononi mwangu na kitabu cha Qur'ani, tafsiri ya Sheikh Abdallah Saleh Farisi, tafsiri ya Kiswahili ya kitabu cha Qur'ani, lakini pia na Biblia ya Union Version ya mwaka 1952 iliyotafsiriwa pale Zanzibar katika kanisa la Anglikana Mkunazini Zanzibar, Biblia yenye vitabu 66, lakini pia na kitabu cha Imprimatur au Biblia inayotumika na Roman Catholic yenye vitabu 73 ambayo hii nayo tutaitumia hapa. Kwa hiyo kupitia vitabu hivi vitatu ndio tutajifunza juu ya namna gani Waislamu tunavyomwamini Yesu na kuthibitisha kwamba je, imani inayotumika kumwamini Yesu ya Uislamu ndiyo imani sahihi au anavyoaminiwa kinyume na Uislamu ndiyo imani sahihi? Kwa sababu shida na tatizo sio kumwamini Yesu. Tatizo ni namna gani tunamwamini Yesu na namna gani vitabu na maandiko matakatifu yanavyotaka tumwamini Bwana Yesu. Kwa kuanzia, nitumie fursa hii kwanza kueleza kwa ufupi namna Uislamu unavyomtambua Bwana Yesu. Uislamu unamtambua Bwana Yesu kwanza kupitia Qur'ani. Kitabu cha Qur'ani ndicho kitabu kinachotumika kumwamini Bwana Yesu kwa utaratibu anaoutaka Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Waislamu tunamwamini Bwana Yesu kwa mafundisho ya Mwenyezi Mungu kupitia Qur'ani. Hatujajitengenezea utaratibu ambao sisi tunauona unafaa na tukafanya maamuzi ya kumwamini Bwana Yesu kwa utaratibu tunaouona sisi unafaa. Hapana. Badala yake, hakika sisi tuliamini au tunaamini na tunamwamini Bwana Yesu kwa utaratibu alioupanga ndani ya maandiko matakatifu. Na kitabu cha Qur'ani ndiyo kitabu pekee kimemweleza Bwana Yesu kwa upana zaidi kuliko kitabu chochote duniani. Na hii inatokana Qur'ani kueleza kwanza historia ya Bwana Yesu. Kitabu cha Qur'ani kimemtaja babu yake Yesu mzaa mama yake. Kitabu cha Qur'ani kimemtaja au kimemzungumzia bibi yake Yesu mzaa mama yake. Kitabu cha Qur'ani kimemtaja Yesu, kimemtaja Maryam mama wa Bwana Yesu. Kitabu cha Qur'ani kimemtaja Yesu mwenyewe. Kitabu cha Qur'ani kimetaja familia ya Bwana Yesu. Hii ndiyo kuthibitisha kwamba Qur'ani inamuelewa zaidi Bwana Yesu kuliko kitabu chochote. Ukisoma nje ya Qur'ani ni vigumu sana kumjua babu yake Yesu ni nani. Na ili kuthibitisha hilo, wanatheolojia wote wa dini isizokuwa ya Kiislamu ni vigumu kueleza Yesu babu yake anayemzaa mama yake ni nani. Ni vigumu kueleza mama yake Yesu mama yake mzazi anaitwa nani. Hii ni kuthibitisha kwamba kuna shida ya kumjua mama Yesu katika historia yake kwa kina. Na siku zote unapotaka kumzungumza mtu na unapotaka kueleza historia yake, vitu hivi lazima kwanza uvijue.
Kitu cha kwanza lazima ujue wazazi wa mtu husika ambao ni baba na babu anayemzaa baba au mama yake. Kwa kuwa Bwana Yesu amezaliwa na mama bila ya baba, ili kumjua Bwana Yesu vizuri, sharti la kwanza ujue wazazi wanayemzaa mama yake Yesu, ambaye ni babu na bibi wa Bwana Yesu. Kitabu cha Qur'ani ndiyo kitabu pekee kimetaja bibi wa Yesu na babu wa Yesu wanaomzaa mama wa Bwana Yesu. Ukisoma Qur'ani ina sura 114, ina aya 6236, ina maneno 76,440, ina herufi 322,373. Katika sura 114, sura mbili ndani ya Qur'ani zinazungumza taarifa, familia na maisha ya wazazi wa Yesu. Na sura nyingine miongoni mwa sura za Qur'ani zimeelezea maisha ya Bwana Yesu, ambazo ni zaidi ya sura 3-4 tofauti zimeelezea maisha ya Bwana Yesu. Sura iliyozungumza familia na majina ya familia ya Bwana Yesu, ya kwanza ni sura ya 3. Hii ni Suratu Ali Imrani, sura ya 3 katika mpangilio wa Qur'ani. Katika sura hii Mwenyezi Mungu amemtaja mzee Imrani, mzee ambaye ndiyo babu wa Yesu mzaa mama yake, kwa sababu mzee Imrani mke wake ndiyo mama wa Bwana Yesu, amini mama wa Bibi Mariam, babu yake mzee Yesu, babu yake Bwana Yesu. Maana yake kwamba Bibi Mariam amezaliwa na watu wawili, mzee Imrani na mke wake Bibi Hana binti Fakhudhi. Hawa wawili ndio waliomzaa Mariamu. Hawa wawili ndio familia ya Bwana Yesu, na Qur'ani imelieleza hili kwa upana kuliko kitabu chochote duniani. Mwenyezi Mungu anaeleza ndani ya Qur'ani katika sura ya 3 aya kuanzia ya 35. Mwenyezi Mungu anasema baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Nakumbukeni aliposema mke wa Imrani, baba yake na Mariam, katika kumuomba Mola wake akasema, Mola wangu, nimeweka nadhiri kwako aliyomo tumboni mwangu kama ni wakfu na kukutumikia katika mambo ya dini, basi nikubalie, bila ya shaka wewe usikiae na ujuae. Katika aya hii ya 35 ya kitabu cha Qur'ani ya sura ya 3, Mwenyezi Mungu anatukumbusha historia ya mke wa mzee Imrani, Bibi Hana, ambaye anamwambia Mwenyezi Mungu, Mola wangu, Mwenyezi Mungu, Mola wangu, nimemweka wakfu mtoto aliye tumboni mwangu atumike katika kazi ya dini pindi atakapozaliwa, na hakika wewe Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na wewe Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua. Mama huyu mke wa mzee Imrani anatoa maombi kwa Mola wake akiwa na mimba, anamwambia Mwenyezi Mungu, mtoto atakayezaliwa tumboni mwangu namfanya kuwa wakfu kwako, atumike katika kazi ya dini. Nini kiliendelea baada ya maombi hayo? Andiko linaendelea katika aya ya 36. Basi alipomzaa alisema, Mola wangu, nimemzaa mwanamke, na Mwenyezi Mungu anajua namna niliyemzaa, na mwanamume na mwanamke na mwanamume niliyemfikiria kumzaa sio sawa na mwanamke niliyemzaa. Na akampa jina Maryam, maana yake mtumishi wa Mungu. Qur'ani inasema huyu mama alipojifungua mtoto wa kike ambaye si mtoto wa kiume kama alivyotarajia, akamwambia Mwenyezi Mungu, Mola wangu, nimezaa mtoto wa kike, na we Mwenyezi Mungu unajua mtoto wa kike si sawa na mtoto wa kiume, Mtoto wa kike hawezi kuwa imamu msikitini. Mtoto wa kike hawezi kuwa muadhini msikitini. Mtoto wa kike hawezi kuwa mfagiaji upande wa kina baba msikitini. Mtoto wa kike hawezi kuwa kamati msikitini. Basi niliyemzaa unamjua zaidi kuliko wewe Mola wangu. Akamwambia Mwenyezi Mungu Mola hayo maneno hayo. Alipomweleza hayo Bibi Mariam, amini mama wa Bibi Mariam, akamuita mwanawe jina lake Mariam. Kwa kitabu cha Qur'ani kwanza kinatueleza huyu mzee, huyu mama mke wa mzee Imrani alipozaa mtoto, mtoto wake alimuita Mariam. Kwa hiyo tunapomzungumza hapa tunamzungumza mama anayeitwa Mariam, ambaye mama huyu ndiyo anakuja kumzaa mtoto anayeitwa Isa au Yesu. Mariamu huyu anawekwa wakfu mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Andiko linaendelea nasema, nami namkinga kwako yeye na kizazi chake. Huyu mama akaomba dua akimwombea huyu Mariamu mtoto wake wa kike ambaye alimuomba awe mhudumu katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Na hapa tunazungumzia hekalu la Nabii Suleimani, msikiti wa Baitul Maqdis. Kama unakumbuka katika mada iliyopita tuliuzungumza msikiti huu uliojengwa na Nabii Suleimani mwaka wa 930 kabla ya kuzaliwa Bwana Yesu. Anamuomba Mungu akatumike katika nyumba yake tukufu. Mungu anampa mtoto wa kike. Mama anaona mtoto wa kike hawezi kuwa kiongozi msikitini. Nakumbuka wakati huu nyumba ya Mwenyezi Mungu ilikuwa chini ya utawala wa Nabii Zakaria. Zakaria ambaye ndiyo baba yake Yohana Mbatizaji. Bibi Hana na mke wa mzee Zakaria, wawili hawa ni dada, ni madada wawili, yani mabinti wawili walioolewa na watu wawili. Maana yake mke wa mzee Imrani na mke wa mzee Zakaria, mama wa Yohana Mbatizaji, ni dada wawili wa baba mmoja mama mmoja. Mzee Zakaria mke wake ambaye ndiyo mama wa Nabii Yahaya ama Yohana Mbatizaji, na mke wa mzee Imrani ambaye ni mama wa Mariam, wawili hawa ni mtu na dada yake. Ndiyo kusema kwamba Yohana Mbatizaji mtoto wa mzee Zakaria na Mariamu mtoto wa mzee Imrani ni mtu na kaka yake, watoto wa bibi mkubwa na mdogo, watoto wa dada mkubwa na mdogo. Lakini pia kwa kuwa Yohana Mbatizaji na Mariamu mama yake Yesu ni mtu na dada yake, Yohana Mbatizaji na Yesu wanakuwa mtu na mjomba wake. Maana yake Yohana ni mjomba na Yesu ni mpwa. Yohana anamuita Bwana Yesu mtoto wa dada yake, mzaliwa na mama yake mkubwa, kwa sababu mke wa Imrani ni mkubwa na mke wa Zakaria ni mdogo. Mafundisho haya huwezi kuyapata kitabu chochote duniani isipokuwa kitabu cha Qur'ani. Na ndiyo maana Uislamu unamwamini Bwana Yesu kwa usahihi zaidi kuliko dini nyingine yoyote. Ukitaka kuthibitisha hili, tutaona mbele kidogo namna Qur'ani ilivyoeleza na tutazigusa Biblia kuthibitisha tuliyoyaona kupitia Qur'ani. Andiko linaendelea kusema katika aya ya 36 ya kitabu cha Qur'ani. Andiko linasema, na nimempa jina lake Mariamu, yani mtumishi wa Mungu, nami namkinga kwako yeye na kizazi chake, uwalinde na sheitani aliyebadilishwa, aliyepelekwa mbali, aliyetengwa na rehema zako. Bibi huyu anamuombea mwanawe Bibi Mariam dua awe ni mtoto mwema, alindwe na sheitani aliyelaaniwa. Qur'ani ndiyo kitabu pekee kinafundisha kwamba Bibi Mariam ni mtoto aliyeombewa dua kwa Mungu ili awe na ulinzi dhidi ya sheitani. Maneno haya ya kuona mama anamuombea mwanawe dua apate ulinzi wa Mwenyezi Mungu dhidi ya sheitani, Huwezi kuyapata kitabu chochote kinachoelezea maisha ya Yesu na mama yake ila ndani ya Qur'ani. Hii ni kuthibitisha kwamba Qur'ani kinaeleza kindani kabisa thamani na heshima ya mama Mariamu ambaye ni mamake Yesu aliyemzaa Bwana Yesu. Andiko linaendelea kusema katika Qur'ani sura ya 3 aya 37, basi Mola wake akaipokea ile dua, yule mtoto akampokea na yule mtoto kwa kuburi njema, akamkuza kwa makuzi mema, akamfanya Zakaria awe mlezi wake. Qur'ani katika sura ya 3 aya nambari 37, Mwenyezi Mungu anasema dua hii ya mama yake Mariamu akaipokea, akamtakabaria dua yake, akampa heshima, akampokea mtoto Mariam kwa kuburi njema, na akamkuza Mariamu kwa makuzi mema, na akampa Nabii Zakaria awe ndiyo mlezi wa mtoto huyu. Qur'ani ndiyo kitabu pekee kinafundisha Mariamu alilelewa na nani. Mariamu alilelewa na Zakaria mbaba wa Nabii Yahaya, kwa maana Mariamu alilelewa na baba yake mdogo, mume wa mama yake mdogo. Kwa hiyo kwanza alizaliwa katika tumbo la waja wema wanayemtambua Mungu akaomba dua, lakini mbili akalelewa mikononi mwa manabii wa Mwenyezi Mungu. Manake Mariamu amelelewa kwenye mikono salama. Na historia inaonesha Nabii Zakaria akamjengea nyumba, akamjengea chumba mbele ya mihirabu ya msikiti wa Baitul Maqdis, mbele ya mihirabu ya hekalu la Suleimani. Akawa Mariamu anaishi pale. Mariamu akawa anaishi msikitini, katika nyumba ya msikiti. Mariamu akawa anafanya ibada zake pale, anaishi chini ya himaya ya unabii, amini, chini ya himaya ya nabii wa Mwenyezi Mungu, Nabii Zakaria, baba wa Nabii Yahaya. Andiko linaendelea kusema, kila mara Zakaria alipoingia nyumbani kwake huyu binti alimkuta na vyakula pamoja naye huyo Mariamu. Qur'ani inasema mzee Zakaria alipokuwa anakwenda nyumbani chumbani kwa Mariam, alimkuta Mariam ana vyakula ndani yake katika chumba chake, vyakula ambavyo yeye Zakaria kwanza alikuwa havipeleki. Yani alimkuta na vyakula vya thamani ambavyo Nabii Zakaria hakuvipeleka katika ulezi wake, kwa sababu Nabii Zakaria hakuwa mtu tajiri. Nabii Zakaria alikuwa mtu wa maisha ya kawaida, alikuwa akimlea Mariamu kwa vyakula vya kawaida. Na hii ndivyo ilivyo kanuni, manabii wengi wamelelewa katika familia maskini. Manabii na mitume wengi na waja wema wengi wamelelewa katika familia za watu maskini, wamezaliwa katika familia za watu maskini. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mimi Mwenyezi Mungu nawapenda maskini, unipe moyo wa kuwapenda maskini, unifishe na maskini, unifufue na maskini, na unitie jana na maskini. Kwa nini? Kwa sababu sehemu kubwa ya familia za waja wema zilitokana na maskini. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaomba Mwenyezi Mungu amweke pamoja na maskini. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaombea maskini. Andiko linaendelea kusema, na Zakaria alipoingia ndani alivikuta vyakula chumbani kwa Mariamu. Basi Nabii Zakaria akamuuliza Mariamu, ewe Mariam, unavipata wapi vyakula hivi? Mariamu akajibu akasema, Mwenyezi Mungu humruzuku ambaye anamtaka bila ya kuwaza. Mwenyezi Mungu humruzuku amtakaye bila ya yeye mwenyewe kuwaza. Yani Mwenyezi Mungu humruzuku vyakula amtakaye bila ya mwenyewe kuwaza. Yani Mwenyezi Mungu humpa riziki mja wake bila mja huyu kufikiria riziki hii naipataje. Mariam akamwonyesha Mwenyezi Mungu namna anavyopata riziki kutoka kwa Mola wake. Aya hii inaonyesha kwamba Bibi Mariam alikuwa akipewa vyakula kutoka peponi. Kwa hiyo kitabu cha Qur'ani ndio kitabu pekee, pamoja na kumweleza Mariamu thamani na ubora wake, lakini kitabu cha Qur'ani kinaonyesha namna Mariamu alivyokuwa akila vyakula kutoka mbinguni. Ndiyo kitabu pekee duniani kinaonyesha thamani na ubora wa mwanamke huyu ambaye kwa mujibu wa Qur'ani ndiyo mwanamke bora kuliko wote duniani, Mariamu ndiyo mwanamke bora kuliko mwanamke yoyote duniani. Na Mariamu akiwa mdogo alikuwa anakula vyakula vya peponi. Maana Zakaria alipokuta vyakula ndani mwake, alipomuuliza unavipata wapi? Mariamu akamwambia min indillah, vyakula hivi vinatoka kwa Mola wangu, vinatoka mbele ya Mwenyezi Mungu, ikionyesha kwamba Bibi Mariamu anakula misosi kutoka peponi. Lau mafundisho haya ya Qur'ani yangekuwa kwenye kitabu kisichokuwa cha Qur'ani, basi Waislamu tungefanya Mariamu kumpa heshima pengine mama aliyemzaa Mwenyezi Mungu. Lakini kwa kuwa Waislamu tumewekewa mipaka namna ya imani, tumewekewa mipaka namna ya kuamini mitume na manabii na waja wema, Waislamu hatujawahi kumuita Mariamu mama yake Mungu kwa sababu anakula vyakula vya peponi. Tunaendelea kubaki kumuita Mariamu ni mja wa Mwenyezi Mungu aliye mwema na ni mwanamke bora kuliko wanawake wote duniani. Hata mama yake Muhammadi kwa ubora hajamfikia mama yake Yesu. Na hii ni kuthibitisha kwamba Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndiyo kitabu pekee kimeeleza kwamba Mariamu ni mwanamke bora kuliko wote duniani. Jambo ambalo Muhammad angekuwa si nabii wa Mwenyezi Mungu, basi angesema mama yake mzazi ndiyo bora kuliko watu wote duniani, kwa sababu yeye ni mbora katika viumbe, basi ingetakiwa na mama yake awe mbora. Lakini Mwenyezi Mungu amethibitisha kupitia Qur'ani kwamba mama yake Yesu ndiyo mwanamke bora kuliko wote duniani. Hii inamaanisha nini? Kwanza inamaanisha Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu kweli kweli, na inamaanisha kwamba yaliyofundishwa na Qur'ani ndiyo usahihi wa kuwajua mitume na manabii. Na ndiyo maana leo tunaelezea historia ya maisha ya Bwana Yesu na kizazi chake, na tunajifunza kumtambua Bwana Yesu na namna ya kumwamini. Andiko linaendelea kusema, mara malaika akamlingania hali amesimama akisali chumbani kwake, kwamba Mwenyezi Mungu anakupa habari ya njema ya kuwa utamzaa mtoto na jina lake umuite Yahaya. Yao ilifikia mahala mzee Zakaria naye akatamani mtoto. Akafikia mahala mzee Zakaria akamwomba Mwenyezi Mungu naye ampe mtoto. Na mara alipokuwa amesimama katika mihirabu mzee Zakaria, malaika wa Mwenyezi Mungu akamtokea Zakaria akamwambia, wakati amesimama katika chumba chake akisali, akamwambia Mwenyezi Mungu anakupa habari ya kumzaa mtoto, nawe utamwita jina lake Yahaya. Qur'ani inaonyesha Zakaria amepewa mtoto anaitwa Yahaya, ama ukipenda Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo kwa mujibu wa surati Al-Imrani tunaelezwa historia ya Mariamu, namna alivyozaliwa na wazazi wake walivyokuwa waja wema, na namna alivyolelewa katika nyumba ya mja mwema Zakaria akiwa nabii wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sura ya 3 ya kitabu cha Qur'ani inaelezea historia ya Bwana Yesu na namna atakavyozaliwa. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya yote haya akamweleza maneno yafuatayo Mariamu. Andiko linasema Qur'ani sura ya 3 aya ya 42. Mwenyezi Mungu anasemaje juu ya makuzi na maisha ya Mariam na nini kilifuata kwa Mariam? Na kumbukeni malaika aliposema, ewe Mariam, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagua na kukutukuza na amekuchagua na kukutakasa na kukutukuza kuliko wanawake wote ulimwenguni. Qur'ani sura ya 3 aya 42, Mwenyezi Mungu anasema, na kumbukeni malaika waliposema, ewe Mariam, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagua katika wanawake wote wa ulimwengu, amekutukuza na amekutakasa kuliko wanawake wote wa ulimwengu. Hii ina maana kwamba Qur'ani inathibitisha kwamba Mariamu ndiyo mwanamke bora kuliko wote duniani. Maneno haya lau Muhammad ingekuwa Qur'ani si maneno ya Mwenyezi Mungu, hapa angemchomekea mama yake, kwa sababu kanuni ya maisha mtu humthamini mama yake kuliko mama wa mtu mwingine. Ili kuthibitisha kwamba Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu na yatakayosomewa ni maneno ya kweli, Muhammad alisoma kile alichofunuliwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani katika sura 53 aya nambari 3, yani surati Najmi, wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha, kwamba Muhammad hasemi kwa matamanio yake isipokuwa kila anachofungua au anachosema ni ufunuo kutoka kwa Mola wake.
Aya 43 inasema, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu Mola wako anasema, ewe Mariam, mnyenyekee Mola wako na usujudu na uiname kusali pamoja na wanaosali. Qur'ani inasema Mariamu, moja ya vitu alivyohusia katika maisha yake ni kumsalia Mwenyezi Mungu kwa kusujudu na kuinama kusali na wale wenye kusali. Aya 44 inasema, hizi ni habari za ghaibu tunazokufunulia, nawe hukuwa wakati walipokuwa wakiweka kalamu zao ndani ya maji kwa kula ili wajue nani atakayemlea Mariam, na hukuwa nao walipokuwa wakishindana. Qur'ani inaonyesha Mariamu namna ya kuzaliwa kwake, alipotakiwa kulelewa watu walipiga kura nani amlee, na kura ilienda kwa Nabii Allah Zakaria, ndiyo amlee huyu kutokana na ubora wake. Aya 45 inasema, kumbukeni aliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari ya kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa neno la Mwenyezi Mungu tu litakalotoka kwake na kukuambia zaa, kisha ukazaa pasi na kuingiliwa. Na jina lake muite Masihi, na jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam, ambaye heshima yake katika dunia, ana heshima kubwa katika dunia na akhera, na ni miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu. Katika aya 45 ya kitabu cha Qur'ani sura ya 3, Mwenyezi Mungu anatukumbusha tukio muhimu bora na zito la kuthibitisha kwamba namna gani tutamjua na kumwamini Yesu. Andiko linasema, nakumbuka waliposema malaika, ewe Mariam, yani wakimwambia Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari ya kumzaa mtoto bila ya mwanamume. Kitu cha kwanza, Waislamu tunafundishwa kwamba Bwana Yesu amezaliwa bila ya tendo la ndoa. Bibi Mariam amemzaa Yesu pasina kukutana na mwanamume. Yaani Yesu ni mtoto wa muujiza. Mungu amemfanya Yesu amezaliwa kwa njia ya muujiza. Atapatikanaje mtoto? Mwenyezi Mungu akasema, bali kwa neno litakalotamkwa, litakalotoka kwake Mwenyezi Mungu, atakalokuambia wewe Mariam, zaa na utazaa pasi na kuingiliwa. Qur'ani inasema Bwana Yesu mimba yake imeingia kwa tamko la Mwenyezi Mungu. Kwa sifa ya kwanza ya Bwana Yesu yeye mwenyewe ni tamko la Mwenyezi Mungu lililoingia kwenye tumbo la Mariamu, na Mariamu akazaa bila ya kukutana na mwanamume. Hii ni kuonyesha kwamba Yesu kwanza ni mtoto wa muujiza. Tutataka kujua, je, Bwana Yesu alizaliwa kwa tamko bila ya kuingiliwa mama yake? Tutaiuliza Biblia na Biblia itatuthibitishia haya kama ndivyo ama hapana. Andiko linasema, na jina lake ataitwa Masihi Isa mwana wa Mariam, ambaye ana heshima, ambaye ni mwenye heshima katika dunia na ana heshima katika akhera, na ni miongoni mwa watu waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu. Qur'ani katika sura ya 3 aya 45, Mungu anaonyesha kwamba Yesu kwanza ni mtu aliyechaguliwa na Mwenyezi Mungu, amepelekwa mbele na Mwenyezi Mungu, ana heshima katika dunia na ana heshima katika akhera, na amezaliwa pasi na kuingiliwa mama yake. Swali linakuja, Biblia inasemaje? Mama yake Yesu ndiye Mariamu? A. B, huyu Yesu mwenyewe mama yake amezaliwa bila ya kuingiliwa? Tunaiuliza Biblia ili ipate kutueleza haya, tuweze kujua namna Waislamu tunavyomwamini Yesu ndivyo sahihi ama hapana. Hapa tutasoma kitabu cha Luka 1:26-35. Tutasoma kitabu cha Luka kuanzia ule mstari wa kwanza aya ya 36 mpaka 26 mpaka aya ya 35. Luka 1:26 inasema, Luka 1:26 inasema, sikiliza vizuri msikilizaji wangu, usikie maandiko matakatifu ya Mungu yanavyoeleza. Luka 1:26, Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Kwa hiyo Qur'ani inasema mwanamke ambaye atazaa pasi na kuingiliwa anaitwa Mariamu, na Biblia 1:26-27 inasema mwanamke aliyepata mimba ya kuzaa kwa tamko la Mungu ni Mariamu. Andiko linaendelea, aya 28, yani Luka 1:28 inasemaje? Akaingia nyumbani mwake akasema, yani malaika akaingia nyumbani mwa huyu Mariamu akasema, salamu uliyepewa neema, yani akatoa salamu kwa huyu malaika, Bwana yu pamoja nawe, yani Mungu yuko pamoja na huyu Mariamu. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, yani Mariamu akafadhaika sana kwa ajili ya maneno ya malaika Gabrieli. Akawaza moyoni Mariamu akisema, moyoni akawaza Mariamu akawa anasema, salamu hii ni ya namna gani? Akawaza kwamba salamu hii ni ya namna gani. Malaika akamwambia Mariamu, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Tazama Mariamu, andiko linasema, tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa enzi, kiti cha enzi cha Daudi baba yake, naye atamiliki nyumba ya baba yake, nyumba ya Yakobo baba yake, milele hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana simjui mume? Biblia inasema Mariamu alipopaswa habari ya kupata mimba, Mariamu alimuuliza malaika, litakuwaje neno hili, maana simjui mume, sijawahi kuingiliwa mimi. Malaika akamwambia Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana simjui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yake na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu. Biblia inakubaliana na Qur'ani kwamba Mariamu alizaa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwa amri ya Mungu kumwambia kuwa mimba, ikawa mimba. Kwa hiyo namna Waislamu tunavyomwamini Yesu kwamba ni nabii aliyezaliwa kwa tamko la Mungu ndiyo sahihi na sio vinginevyo kinyume na hivi. Lakini swali linakuja, Mariamu kama baada ya kumzaa Yesu, Yesu alikuwa na cheo gani? Yesu ni nani hasa? Qur'ani sura ya 19 kuanzia aya ya 20 ya 30. Sura ya 19 ya kitabu cha Qur'ani inaitwa Surati Maryam. Ndiyo sura pekee imebeba jina la mwanamke katika kitabu cha Qur'ani. Qur'ani nzima hii hakuna aya, sura yoyote yenye jina la mwanamke moja kwa moja isipokuwa ni Surati Maryam. Na jina la Maryam lililotajwa humu ni jina la mama yake Yesu. Kwa hiyo Qur'ani kwa heshima na thamani ya kuwa mama yake Yesu ni mwanamke bora duniani, ndani ya kitabu hiki amepewa jina, imepewa jina sura moja ya jina la mama yake Yesu. Ndani ya kitabu hiki hakuna surati Amina. Hakuna surati Amina. Amina ni mama wa Mtume Muhammad. Ndani ya kitabu hiki hakuna surati Amina. Ndani ya kitabu hiki kuna surati Maryam, mama yake Yesu. Na hii yote inaendelea kuthibitisha kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Allah anasema surati Najmi aya 53, wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyan yuha, kwamba Muhammad hasemi kwa matamanio yake, ila kila anachofunuliwa na kukitamka ni ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana Qur'ani ina surati Maryam, sura inayoeleza maisha ya mama yake Yesu, haina surati Amina, sura inayozungumzia mama yake Muhammad, kwa sababu Qur'ani sio kitabu cha kuelezea maisha ya Muhammad. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyoletwa duniani ili watu waongoke kwa hayo. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema, wama arsalnaka illa Rahmatan lil alamin. Qur'ani sura ya 21 aya ya 108, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukupeleka wewe Muhammadi ila tumekufanya uwe rehma kwa viumbe vyote. Kwa hiyo Qur'ani haielezi maisha ya Mtume Muhammadi, Qur'ani inaeleza funuo za Mwenyezi Mungu zilizoshushwa kwa viumbe ili wapate kuongoka kwayo. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'ani sura ya 2 aya ya 2, dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, kwamba hii Qur'ani ni kitabu kisicho na mashaka ndani yake na kinaongoza watu walioongoka, kinaongoza watu waongofu. Lilmuttaqin, hudan lilmuttaqin, ni muongozo kwa watu walioongozwa au walioamini. Qur'ani ni muongozo kwa watu wenye kumwamini Mwenyezi Mungu. Surati Maryam sura ya 19, Mwenyezi Mungu anazungumza habari ya Bwana Yesu na maisha ya Bwana Yesu. Qur'ani tunaanza aya nambari Qur'ani sura ya 19 tunaanza aya ya 18. Tuanze aya ya 16 ili msikilizaji wangu upate faida zaidi. Qur'ani sura ya 19 aya ya 16, Mwenyezi Mungu anasema baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mwenyezi Mungu anasema namtaje Mariamu kitabuni humu. Namtaje Mariamu kitabuni humu. Alipojitenga na jamaa zake akaenda mahali pa upande wa mashariki. Yani akaenda mahali upande wa mashariki. Hapa Qur'ani kwanza Mwenyezi Mungu anamwambia Muhammad, namtaje Mariamu kitabuni humu. Mariamu alipojitenga na jamaa zake akaenda mahali pa upande wa mashariki wa msikiti. Yani Mariamu aliondoka kutoka ndani ya msikiti wa Baitul Maqdis akaongoza upande wa mashariki wa msikiti wa Baitul Maqdis, akaongoza upande wa mashariki wa msikiti wa Baitul Maqdis ama hekalu la Suleimani. Unapolitazama hekalu la Suleimani au msikiti wa Baitul Maqdis, unapolitazama hekalu la Nabii Suleimani au upande wa mashariki, amini hekalu la Nabii Suleimani namna lilivyokaa, upande wa mashariki wa hekalu la Nabii Suleimani, kama utachora ramani kusini, kaskazini na magharibi, ukapata zile pande nne kuu za dunia, upande wa mashariki wa hekalu la Nabii Suleimani ni upande wa bara la Arabu, na ndiko uliko Masjidil Harami, uliko msikiti wa Maka. Upande wa mashariki wa hekalu la Suleimani ni upande wa msikiti wa Masjidil Harami, msikiti wa Maka. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu katika sura ya 18, hii ni 19, ukienda katika sura ya 18, sura ya 17 aya ya kwanza tu Mwenyezi Mungu anasema subhanalladhi asra biabdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa. Subhanalladhi asra, utukufu ni wa Mwenyezi Mungu aliyempeleka mja wake usiku, min almasjidil harami ila almasjidil aqsa, kutoka msikiti mtukufu wa Maka mpaka msikiti wa Aqsa Palestine. Kwa hiyo upande wa kushoto, amini upande wa mashariki wa hekalu la Suleimani ndipo ilipo Masjidil Harami, yani msikiti wa Maka. Na Bibi Mariam alipokuwa anajitenga na ndugu zake alikwenda upande wa mashariki wa msikiti. Kwa nini alikwenda huko? Kumbuka vizuri, upande wa mashariki wa msikiti alikokwenda Bibi Mariam ndiko alikozaa mtoto. Amemzaa mtoto wake katika masjidi, katika Baitul Laham, katika mji wa Bethlehem. Upande huu wa mashariki wa msikiti wa Maka ambao ndio panapopatikana mji wa Bethlehem, ndiyo njia ya kutoka Maka kuja katika Baitul Maqdis. Na ukitaka kuamini hili, hebu iangalie aya ya Qur'ani ilivyoeleza, sura ya 18 aya ya kwanza, surati Bani Israil. Mwenyezi Mungu anasemaje? Subhanalladhi asra biabdihi laylan minal masjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiun. Ukitaka kulithibitisha hili, kama nilivyosema, angalia maajabu ya Mwenyezi Mungu. Mariamu Alipokuwa amejitenga na ndugu zake, amejitenga na familia yake, amejitenga na jamaa zake kwa sababu ya kero ya kumuona Mariamu amepata mimba pasi na kuwa na mume, Mariamu alilazimika kuondoka msikitini pale Baitul Maqdis, akaenda upande wa mashariki. Akaenda upande wa mashariki. Na nikasema upande huu wa mashariki ndio ulipo Masjidil Harami, ndipo ulipo msikiti wa Maka. Inawezekana msikilizaji wangu unapata kigugumizi na wasiwasi wa maneno haya. Tumejuaje mashariki mwa hekalu la Suleimani ndio upande ambao Mwenyezi Mungu, ndio upande ambao msikiti wa Baitul Maqdis upo? Amini, ndio upande ambao Masjidil Harami upo, ndio upande ambao msikiti mtukufu wa Maka upo. Nimejuaje hili? Unaweza kulithibitishaje hili? Ndugu yangu, jambo hili linathibitika kwa urahisi sana. Angalia, Qur'ani inasema alikwenda upande wa mashariki. Upande wa mashariki hapa ndiyo katika mji wa Bethlehem ama Baitul Lahamu, mahala ambako ndiyo Yesu kazaliwa. Qur'ani imesema alitoka msikitini akaenda upande wa mashariki, na mashariki alikokwenda kujifungulia mtoto huyu ni Masjid al-Harami, Baitul Amini wa Masjid al-Harami, upande wa Masjid al-Harami ambao ni Baitul Laham. Anatoka Jerusalem anakuja Baitul Laham. Hapa ndipo alipokwenda kujifungua. Ni mbali kidogo kutoka katika msikiti wa Maka, amini wa Aksa mpaka pale Bethlehemu ambako Bwana Yesu alikwenda, Mama Mariam alikwenda kujifungua. Ilikuwaje kipande hiki tutakieleza kwamba je, Bwana Yesu mama yake alipokuwa mjamzito, alipokuwa anakaribia kujifungua, ni kweli alikwenda upande wa mashariki? Aliondoka katika nyumbani alipokuwa na kuenda katika eneo la upande wa mashariki? Alisafiri na mimba kuelekea alikotakiwa kwenda kujifungua? Tunaiacha kwanza Qur'ani pembeni, tunaivuta tena Biblia mikononi mwetu, tunakwenda kuthibitisha maneno haya ya Qur'ani ili uone kwamba Yesu kweli anayetajwa na Qur'ani ndiye aliyetajwa na Biblia. Tunasoma kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 5 na wa 6. Luka 2:5, 6. Maneno haya haya tuliyoyaona ndani ya Qur'ani tunataka tuyaone katika Biblia. Maana Qur'ani inasema alipobeba mimba yake akaondoka kuelekea upande wa mashariki wa msikiti, yani akaondoka Yerusalemu akaenda mji mwingine. Biblia inakubaliana na hoja hii. Luka 2:5, 6 inasemaje? Andiko linasema, tuanzie aya 4. Yusufu naye akaondoka Galilaya akaenda Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbali ya jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia. Kwa hiyo Qur'ani kusema Mariamu alipopata ujauzito, alipokuwa na mimba kubwa, wakati anakaribia kujifungua, alisafiri kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine, aliondoka mahali kwenda mahali. Biblia nayo inakubali kwamba bwana mama Mariamu aliondoka na mimba yake. Tena kwa mujibu wa Biblia alikuwa na Yusufu mumewe, wanakwenda kuandikisha sensa, walihama kutoka eneo kwenda eneo. Hii ni kuthibitisha kwamba Qur'ani imeeleza sahihi zaidi ile ukweli kwamba Bibi Mariamu alisafiri. Na hii kwa nini Qur'ani iwe sahihi? Kwa sababu Muhammad wakati anaeleza haya, Yesu alishapita zaidi ya miaka 600. Na mtu ambaye anakwenda kufundisha maneno haya ni nabii ummi asiyejua kusoma wala kuandika. 22:78 Qur'ani. Mungu anasema ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi asiyejua kusoma wala kuandika, na juu ya hivi anawafundisha mafundisho haya ya ajabu ya Uislamu, ambaye wanamuona kwao ameandikwa katika Torati na ameandikwa katika Injili. Maneno haya ya Qur'ani yanathibitisha kwamba Muhammad kweli alikuwa nabii, maana Mariamu alipopata mimba tu alisafiri kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine. Qur'ani nasema ilikuwa upande wa mashariki, na hapa alikwenda katika mji wa Bethlehemu ama Baitul Laham. Sasa ili kuthibitisha Qur'ani imesema kweli, rejea katika 17 Qur'ani aya ya kwanza. Mungu anasema subhanalladhi asra biabdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiun basir.
Qur'ani inatuonesha kwamba Muhammadi anafundishwa ndani ya Qur'ani. Subhanalladhi asra, utukufu ni wa Mwenyezi Mungu aliyempeleka mja wake Muhammadi min almasjidi alharami, kutoka msikiti wa Maka ila almasjidi alaqsa, mpaka msikiti wa Palestine. Alladhi barakna, msikiti ambao tumeubariki, linuriyahu min ayatina, tumeubariki na vilivyo pembezoni mwake ili tumuonyeshe katika kudura zetu. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alipotoka katika mji wa Maka kwenda katika mji wa Jerusalem, katika msikiti huu, katika hekalu la Nabii Suleimani, alipita vituo vitano. Kituo cha kwanza kilikuwa pale Shajarati Nur ama Shajarati Mum, mahala ambako Musa alisemezwa na kijiti cha moto. Mahala ambako Musa aliona kijiti cha moto kinaungua hakiteketei, akasemeshwa. Ilikuwa kituo cha pili. Kituo cha kwanza alishuka Madina Munawara, kituo cha pili alishuka katika Shajarati Mum, mahala moto ulipokuwa ukiungua katika mti. Kituo cha tatu alishuka Sinai, mahala Musa alipopewa amri 10 za Mungu. Na kituo cha nne alishuka Baitul Lahamu, mahala alipozaliwa Bwana Yesu. Na kituo cha tano akamalizia Yerusalemu. Kwa hiyo wakati anatoka, Qur'ani inasema alitoka msikitini akaenda upande wa mashariki ambao ni mji wa Bethlehem, ambao Wakristo duniani wanaamini ndipo alipozaliwa Yesu. Na Muhammad wakati anapita katika safari ya Isra alishuka katika mji wa Bethlehem, alifika hapa na akasali rakaa mbili mahali alipozaliwa Yesu. Kwa hiyo Qur'ani kwanza inathibitisha kwamba mamake Yesu alitoka eneo kwenda eneo, na Biblia inakubali kwamba mamake Yesu alitoka eneo kwenda eneo wakati akiwa na mimba. Aya ya 17, Qur'ani 17, 19 aya ya 17. Andiko linasema, na akaweka pazia kujikinga, na akaweka pazia kujikinga nao, na tukampelekea muisha sheria zetu, yani Jibril, akamjia akajimithirisha kwake kwa sura ya kibinadamu aliye kamili kabisa. Mariamu akasema, hakika mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, na aniepushe nawe uliyesimama mbele yangu. Ikiwa unamwogopa Mwenyezi Mungu, basi ondoka, nenda zako, toka mbele yangu. Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako, nimeletwa kwako ili nikupe mwana mtakatifu. Akasema, nawezaje kupata mtoto hali ya kuwa mimi sina mume yoyote na sijawahi kuingiliwa kwa njia yoyote na mwanamume, na mimi si mwanamke mzinifu, na wala mimi si mwanamke mzinifu. Malaika akasema, ni kama hivyo ulivyosema, lakini Mola wako ameshasema, haya ni sahali kwangu, ili tumfanye muujiza kwa wanadamu na rehema itokayo kwetu. Ndiyo tukafanya hivyo, na hili ni jambo lililokwisha kuhukumiwa. Bas akaichukua mimba yake akaondoka mpaka mahali pambali. Kwa hiyo Qur'ani inathibitisha baada ya kupata mimba Mama Mariam akaondoka nayo, akasafiri nayo mimba ile. Maana story inatueleza namna Mariamu alivyojiwa na malaika, alivyoelezwa habari ya mimba, alivyopata mimba na alivyoamua kuondoka habari ya mbali, mahali pambali. Na huku Qur'ani, Biblia inatueleza hilo hilo katika kitabu cha Luka sura ya 5 aya ya 6. Na Mariamu akaondoka na Yusufu akaondoka na Mariamu mkewe akaenda kuandika sensa katika mji wa Bethlehem. Hii inaonyesha nini? Kwamba Waislamu kuamini kuwa Bwana Yesu alipatikana mimba yake kwa njia ya muujiza na mama yake ni Mariamu, na alipopata mimba alisafiri kutoka eneo kwenda eneo. Qur'ani bado imekiri na kukubali hilo, amini Biblia na imekiri na imekubali hilo, na hii inaonyesha kwamba Qur'ani ni maneno ya kweli. Kila kilichoelezwa ndani ya Biblia ya Qur'ani ndicho kinachothibitishwa ndani ya Biblia. Kile kilichoelezwa ndani ya Qur'ani ndicho kinachothibitishwa ndani ya Biblia. Kwa hiyo wewe ndugu yangu mtazamaji, kama ulikuwa unadhani Yesu wa Qur'ani na Isa wa Biblia ni watu wawili tofauti, hapa utakuwa kuna kitu hujakielewa. Isipokuwa Qur'ani imeeleza true story, Biblia imepunguza baadhi ya mambo na kuyaongeza, kwa sababu ndani yake kuna maneno ya watu kama Luka 1:1 inavyotufundisha.
Andiko linaendelea kusema, kisha uchungu ukampeleka katika shina la mtende, akawa anazaa huku anasema, laiti ningelikufa kabla ya haya na ningelikuwa niliyesahaulika kabisa. Mara ikamfikia sauti kutoka chini yake ikamwambia, usihuzunike, hakika Mola wako amejalia kijito cha maji chini yako. Andiko la aya ya 24, 23 na 24 za kitabu cha Qur'ani katika sura ya 19, Mungu anazidi kutuonesha mazazi ya Bwana Yesu yalivyokuwa. Pamoja na kuwa mama yake Mariamu, pamoja na kusafiri kwenda eneo la mbali, lakini pale alipokuwa akimzaa mtoto kulikuwa na mtende, lakini pia pamoja na kuwa na mitende, pale alipokuwa anamzaa kulikuwa na mkondo wa maji. Alimzaa chini ya mkondo wa maji, yani alimzaa bichi. Qur'ani inafundisha Mariamu alijifungua mwanawe pembezoni mwa maji, alijifungua bichi. Tuiulize Biblia, ni kweli Mariamu alijifungua mtoto wake bichi, alijifungua pembezoni mwa maji? Tunasoma katika Biblia 5, 6, amini aya sura ya 5 aya ya 7, amini tunasoma katika kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 6 na mstari wa 7. Andiko linasemaje? Aya 5 inasema, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akajifungua mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe. Hori hapa kwa mujibu wa maneno ya Biblia imeandikwa na herufi 4, H, O, R na I. Hori, akamlaza katika hori. Tunaiuliza Biblia, hori ni nini? Akamlaza katika hori ya kulishia ng'ombe. Hori ni nini? Tunaifungua Biblia katika maeneo maneno magumu, tunaangalia neno hori, herufi H. Hori, hori, herufi H. Hori ni nini? Hori tunaitafuta. Hori, hori ni nini? Tunaangalia katika herufi H neno hori. Hori, hori maana yake mahali pa pwani inapoingia ndani au ghuba, mahala palipo karibu na maji, eneo lenye mavuno yanayolishiwa wanyama. Hii ni Biblia ya Roman Catholic Imprimatur. Inasema hori ni ghuba au pwani au mkono wa bahari, mahala panapokuwa na maji, panapoota majani yanayolishiwa wanyama. Hii ni Biblia, sio Qur'ani. Qur'ani inasema alikuwa bichi, chini yake kulikuwa na kijito cha maji na alikuwa na mtende. Kama panaota majani, maana yake mitende inaota katika ardhi ya oevu, maana yake mitende inaota katika penisura bichi. Penisura ni mahala panapoota miti, na Biblia inakiri hilo katika Luka 2:5-6. Qur'ani imesema Bwana Yesu wakati wa kuzaliwa mama yake alisafiri mbali, Biblia imekubali. Qur'ani inasema mama yake alijifungua bichi kwenye mtende, Qur'ani Biblia imekubali mama yake alijifungua bichi. Kwa sisi Waislamu kuamini kwamba Yesu ndiyo Isa na kuamini kwamba Isa ni nabii ni utaratibu ulioelekezwa na Mwenyezi Mungu ndani ya kitabu cha Qur'ani, tunaamini hivyo. Kwa hiyo mazazi ya Yesu kwa mujibu wa Biblia na kwa mujibu wa Qur'ani, sisi Waislamu tunakwenda sawa sawa. Swali linakuja, huyu mtoto Yesu alipozaliwa maisha yake yalikuwaje? Alitakiwa aishi vipi? Na dunia inatakiwa imuamini vipi? Fuatiliana nami mada namba 2 ili kupata kujua baada ya Yesu kuzaliwa bichi na kukua kwake watu walitakiwa wamuaminije. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.